Umu tuhobwike nubula busa buhobwike.
Utie ugwa ndwanda jowangu jojo kabili.
Kubalonda kangi ninyegesi lyapo lyahobwike. Kwa shetani kucha wakati kangi kucha tuwahobokile bakatutwale bakatukomya nengili. Ukononga jereko bomwe batata mulimo mwe akutendekesya mwanangu yakame kikale kinyanyasi akamenye musiko na muno. Kinyanyasi onsewagula alimaga gula bendaba alimie mwanongi Mwakyembe no, na nongi mulondolengamu ojo
Kasyupa au Mwakipesile.
Hanta. Lwala bendaga na hanta waligogulagula ukubika mabanila mabwe yayanongwa baeno baba tukusumu luhobokelo kwa Kyala tujule uyo na maendeleo manu kangi wisika nuno aye nanumo akwindumba giki aye hobwike. Tukulonda serikali anga twandise nkuzu ngangeli toloni ngalumanya mubulu.
Ulu alisile ulu.
Ulu lwisile ulu ndi wa 1920 lakini ngalumanya mosi lwahobwike hiyo bakuse onene lisie ndusi ne kokajeri. Kokajeri. Kyala bakule.
Niwaombe jambo moja. Malengo ya serikali ya Dr. Samia yako vizuri sana juu ya kuwahudumia wananchi. Haiwezekani tukawahudumia wananchi tukiwa hatuna amani. Kwa jambo moja la msingi ambalo niwaombe mama zangu na baba zangu wa eneo hili la Ipinda, pamoja na mengine yote mliosema ya soko hili, maendeleo hili yaende, lazima tuwe na amani. Na amani mtu wa kwanza kuitengeneza ni sisi. Tutasema yote, tutasema polisi jelipo, askari watakuja, lakini wa kwanza namba moja ni sisi. Kwa sababu gani? Watu wanaokuja kufanya yale matendo bakafuma mbulaja balipo papapa, wao wanakuja wanashawishiwa kwa kutumia wenyeji. Bol? Abana bala sio yatima, ni watoto tuliowazaa sisi, wametoka tumboni mwetu. Kwa naomba cha kwanza, mama zangu na baba zangu, tutoe elimu kwa watoto wetu. Tutoe elimu kwa watoto wetu kuwaambia kuwa haya waliokuwa wanayafanya, dinga Jose tano aliwaingilia katikati, wayaache. Wayaache, kwa sababu madhara hayaendi kwa yule aliyefanya peke yake, yanaenda kwa watu hata wasioyafanya. Nyie mlifunga biashara hapa karibu siku 4 mpaka wiki. Watu hapa mna mikopo. Watu hapa mna vikoba. Unaona? Mnashindwa kurejesha mikopo kwa sababu ya athari ya biashara mlioipata. Tukisema tunamkomoa, tunaikomoa serikali, sio kweli. Tukuikomoa jijoswe, tunajikomoa wenyewe. Niwaombe mama zangu na baba zangu, tutoe elimu kwa watoto wetu, kwa vijana wetu, kwa jamani, kwenye hili hapana, kwenye hili sio sawa. Hakuna mtu asiyekuwa na mapungufu. Inawezekana ni mimi, inawezekana ni wewe, hujakamilika. Tupeane mashauriano, tuzungumze, lakini sio kuwatuma watoto wetu au vijana wetu wakafanya yale waliowafanya barabarani, kwa sababu sasa hivi yale yaliyopita barabarani yatatuumiza sisi wenyewe. Hivi barabara leo ya Matema ikichimbika, jwani kwenda mule, si ni sisi wenyewe tunapita mle, eh? Tunachoma masoko, eh? Tunachoma hiki. Je, nani atakayeathirika? Ni sisi wenyewe. Lakini pia tukumbuke tu maisha ya kila mtu ya Mtanzania wa kawaida anategemea atoke apate hela ya kula bana pakani, asipotoka hapati, si ndivyo? Mimi niwape ushuhuda mmoja. Nimeshuhudia kuna mtu siku ya tatu watoto wawili wanataka kufa ndani ya nyumba yake, abana bakali hapo, anatuhela twake tudogo, lakini anatokeje kwenda kununua chakula? Ameishiwa chakula ndani. Bahati nzuri alikuwa anaongea na mama yake, yuko mbali ndani ya wilaya hii ya Kyela. Alikuwa anaongea ikompe taarifa kuti kwandya kilabo ndesyo mushukuru yo ngusira, kwa sababu ameshaishiwa nguvu. Nilikuwa na tuunga ndani tumekwisha, kwenda kwa majirani na wenyewe hawana, lakini majirani wenyewe wana mageti makubwa, one ngaa nako na kamo. Bahati nzuri wakati anaongea yale maneno, Ugwageti inywamo aba uwezo sasa. Apilike mwanake jumo mwidirisha, akasema, "Baba, kumbe hiyo nyumba karibu watu wanaanza kufa. Sisi humu ndani tuna vitu." Ndo kwenda kugonga ile nyumba, wanamkuta mtoto mmoja, yakifika masaa 2 amalike. Walichokifanya, walikimbia wakapeleka mchele. Si ndivyo? Walipopeleka mchele, wakachemsha mchele mbokoboko hivi, kumlisha yule mtoto, ndo anainuka kitandani. Sasa hayo tunayashuhudia, yako ndani ya wilaya zetu, yako ndani ya nyumba zetu. Tuwaombe wazazi wangu, niwaombe sana kwenye hili la amani. Maendeleo yote aga mukujoba, maendeleo ya soko, maendeleo ya nini, yatakuja tu pale tutakapokuwa na amani. Hicho ndo lengo kubwa ambalo mimi nimekuja. Na amani hiyo tunayo sisi. Amani ya Wanaipinda haitatengenezwa na mtu kutoka Kyela, haitatengenezwa na maaskari, itatengenezwa na sisi Wanaipinda. Kwa hiyo niwaombe wazazi wangu, kwa dhati ya moyo wangu, tusije tukawahamasisha watoto kwenda barabarani. Hizi biashara ndogo leo ni ndogo kwa sababu unayo, ni kubwa sana hii kesho usipokuwa nayo. Bomu kupeleka mabomu kipindi kila, mwatile ingito kyala atito, ati siku ile, ngole siepo kokosa ngapi. Lelo olo tuli huru olo. Na Watanzania hatujawahi kuzoea ile hali. Sio kawaida yetu kabisa. Mama yangu hapa alikuwa anaongea kule, tumezoea tunacheza, tunakuwa huru. Mara 100, usiwe hata na 100, lakini uwe huru. Niwaombe sana mama zangu. Haya mengine yote mlioniambia, mimi ni mwanenu, muwe huru kunipigia simu muda wowote, mna jambo lenu niiteni, nitakuja kuwasikiliza. Kwa sababu mliniamini, Wanakyela mmeniamini kunipa hii kazi. Mimi hii kazi sio ya kwangu, ni yenu. Mimi mmenipa kibarua tu. Denga mutie palubonjo sokapo ngusokangapo. Une mbombo jangu ije ngubomba, jo ja kwa Basai. Jo mbombo jangu ja msingi. Lakini hii ni nyie mmenipa. Kwa hiyo nina wajibu wa kuja kuwasikiliza muda wote. Kwa hiyo niwaombe mama zangu, mna jambo, baba zangu, mna jambo, Ipinda hii, tumeni watu, pigeni simu wenyewe. Gwe, kwisoko kuno tuli nalyo moja, mbili, tatu, isa utupilikise. Muone kama sitakuja. Hata nikikosa nafasi, nitapata muda, nitamtuma hata msaidizi wangu aje kuwasikiliza. Msaidizi wangu sasa hivi ni huyu hapa, ndo katibu wa mbunge, anaitwa Amani Mwakipesile. Ali kufuma kwa Mwakyembe mummenye. Buli, namba zangu nimetangaza juzi, tumetangaza mpaka kwenye vyombo vya habari vyote, ipo wazi muda wote, apokee, atawasikiliza. Denga ngajapo niko bungeni, lakini mimi mkumbuke jambo moja tu, ndi mwanenu. Kwa denga mukuondoka, mukuondoka huyu mumpate hii jombo. Niwashukuru sana. Je? Asanteni sana, sana, sana. Wanaipinda, nategemea mniunge mkono sana. Asanteni sana. Mungu awabariki. Mimi nilikuwa napita, nilikuwa naenda kutoa pole kwa aliye Malumbwe, nimepita lakini nikaona nisipite bure hapa. Balipo bandu mbaponie. Mimi sina lolote, ilikuwa ni hilo na kuwasikiliza na kuwapa pole kwa haya. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ndaga pita. Lakini iurumu.